Kwenye AZAM Federation Cup hii leo kulikuwa kuna michezo ya raundi ya 16 na big match ilikuwa ni kati ya Yanga dhidi ya TANZANIA PRISON, na mechi hiyo imemalizika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa bao 4-1. Magoli ya Yanga akifungwa na Clement Mzize ambaye amepiga goli 2, Kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Stephane Aziz Ki. Naam, kwa matokeo hayo ni rasmi sasa klabu ya Yanga imefuzu hatua ya robo finali ya Azam Sports Federation Cup, na kinachosubiriwa sasa ni draw ili kujua nani na nani watakutana katika hatua ya robo finali. Sasa kupitia kwa aliyekuwa afisa habari wa zamani wa Yanga na si mwingine hapa ni Haji Sunday Manara, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare picha ya matokeo ya mechi hiyo huku akisindikiza na ujumbe unaosomeka hivi: Alhamdulillah, mechi nzuri na ushindi wa maana dhidi ya timu ngumu ya Prison. Tungepangiwa makolo mapema mapema ingekuwa mwaka ile mbaya. Hebu waleteni makolo robo fainali, kwani lazima iwe nusu au fainali? Dondosha comment chini ya video hii kuhusiana na hicho alichokisema aliyekuwa ofisa habari wa zamani Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na baada ya Yanga kufuzu hatua ya robo fainali katika kombe la AZAM Federation Cup. Pia nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa Instagram na Facebook tunatumia @OneMaxTZ. Mpaka wakati mwingine, bye bye.